Katika kituo chetu cha Kibaha tuna mpango mahususi wa kuendeleza wakulima wa miwa wadogo wadogo ambao wanapeleka miwa yao katika kiwanda cha Kagera, Kilombero pamoja na Mtibwa, na tumeanzisha mkakati wa uzalishaji mbegu za miwa ambazo zimevumbuliwa na watafiti ili ziweze kuwafikia wakulima. Kwa hiyo tumechagua katika kanda nne, kila kanda tumechagua mkulima mmoja ambaye huyo mkulima anazalisha mbegu za hekta 10 kila mkulima. Akishamaliza kuzalisha, tunakuwa tunazihudumia sisi katika kitaalamu, na baada ya mwisho wa msimu anachukua zile mbegu anapeleka kwa wakulima wengine. Kwa kufanya hivi, tutawawezesha wakulima wetu kuweza kupata mbegu bora ambazo sio bora mbegu, ni mbegu bora hivyo zitasaidia kuongeza uzalishaji wake. Na katika kuandaa haya mashamba tunawafundisha pia njia zote za utaalamu wa kuweza kuandaa shamba, ikiwepo uandaji wa shamba, ulimaji, upigaji matuta, uwekaji mbolea na upigaji dawa za kuua za kiuagugu pamoja na viuatilifu. Na tunawasisitiza wakulima hawa wawe mfano kwa wakulima wengine. Mwanzoni wakulima walikuwa wanachukua mbegu kutoka kwa wakulima jirani. Sasa mara nyingi sana tunashauri mbegu ambayo anatumia mkulima itoke katika kitalu B. Kuna vitalu viwili, kuna kitalu A ambayo mbegu hiyo inazalishwa kiwandani. Ikishazalishwa ndani inakuwa imehudumiwa kitaalamu, baadaye inahamishiwa katika kitalu B. Ikitoka kitalu B ndio inaenda kwa wakulima ili iweze kuzalishwa kama mbegu bora. Sasa mara nyingi wakulima alikuwa akichukua mbegu kutoka kwa mkulima mwenzake, anachukua mbegu ambayo imeshakaa shambani labda miaka 5, 6. Kwa hiyo unakuta hata uzalishaji wake unakuwa duni. Kwa hiyo mnakuta mkulima anapata mbegu duni na anaendelea kupata uzao duni. Lakini akipata mbegu ambazo zimezalishwa kutoka katika vitalu vyetu, hizo mbegu kwanza zinakuwa zimeshaandaliwa vizuri. Zimeangaliwa upande wa magonjwa, upande wa wadudu, upande wa njia bora za kiagronomia. Kwa hiyo tunahakikisha mkulima amepata mbegu, kwa sababu mbegu bora inatakiwa angalau ikitoka kitalu B izalishwe mara moja tu.
Majambo, napiga kazi.
Sasa asiende katika kuchukua mbegu katika mkato wa 5, wa 6, wa 7, anakuwa hapati mbegu bora. Kwa hiyo tuna uhakika kwa kupitia wakulima hao, kwa kuanzia wakulima wetu watapata mbegu bora ambazo zimetoka katika mkato wa kwanza.
Kwa jina naitwa Naji Mustafa, ni mkulima wa miwa, nailima katika kanda ya Kyaka, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Kimsingi niliamua kuingia kilimo cha miwa baada ya kumaliza elimu yangu ya shahada ya chuo kikuu, sikuweza kupata ajira. Sasa baada ya kukosa ajira, nikaamua kuingia masuala mazima ya kilimo. Nilianza na eka 10. Baada ya kuanza na eka 10 nikawa napata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa watu wa TARI Kibaha wanaotema mashamba yetu, kutupa ushauri, wakati mwingine kupata nani ya mbolea. Sasa kutokana na kuweka mbolea na kupata utaratibu na ushauri wao, nimeweza kupanua mashamba yangu kutoka eka 10 sasa hivi naenda kwenye eka 50 hadi 60 kwa kupata mavuno yenye tija, kwa sababu wakulima wengi wa miwa wanakwama kwa maana kwamba hawana ushauri wa kitaalamu, wanalima kilimo cha mazoea. Baada ya kupata tani 50 anaishia kupata tani 30 au wakati mwingine 25, kwa maana kwamba wanalima bila kuweka mbolea na bila kuboresha mashamba, kwa maana ya palizi ya kwanza, ya palizi ya pili. Sasa hii ni shida. Sasa TARI umesaidia sana wakulima wa miwa katika ushauri wao na kuwatembelea, hali kadhalika kuwapa hata mbolea, hata mbegu na mbolea, imewasaidia wakulima wengi kuweza kupanua mashamba yao na hatimaye kupata mavuno yenye tija.
Mimi ndio nimechaguliwa kwenye shamba hili ili kuzalisha mbegu mpya ambayo ni N47 na mbegu ya zamani ambayo ni ECO 617 kwa ajili ya kuweza kusambaza kwa wakulima, kwa sababu mbegu nyingi ambazo tunazo zingine za wakulima, ukienda unakuta huwezi kujua imepandwa lini kwanza. Kwa sababu mbegu yenyewe yenye ubora inatakiwa angalau iwe na miezi 6 au 7 na kuendelea, lakini unakuta ukienda kununua kwa mkulima nyingine ina zaidi ya miezi 12 hadi miezi 16 ambayo miwa ambayo haina ubora. Nyingine unakuta ina ugonjwa unaitwa redana, nyingine ina ugonjwa ambao una smart. Kwa hiyo wakulima wengine ambao hawana elimu sio rahisi kugundua kwamba hii mbegu sio bora, labda haina smart au haina redana. Kwa hiyo unakuta unaweza kusambaza magonjwa kwenye miwa, nakuta baadaye tunaweza kukua na miwa ambayo ni mibovu tukazalisha magonjwa. Sasa TARI wanachokifanya, maana hizi mbegu wenyewe wanazicontrol wenyewe, mashamba wanayakagua wenyewe, ya zimetoka kule kwenye treatment ya agronomy. Kwa hiyo inakuwa unapanda kitu ambacho chenye uhakika. Kwa hiyo tunazalisha kitu chenye uhakika.
Na wakulima watapata mbegu yenye uhakika ambayo kila siku kila wakati wanaikagua, wanaangalia kila kitu, na tumefuata vigezo vyote vya kupanda. Tunapanda kwa kutumia mbolea ambayo inaitwa dapu, baadaye tutakuzia kwenye mbolea inaitwa urea. Kwa hiyo tutatumia dawa, viuatilifu vizuri tu ambavyo vinalinda hata ardhi, vyenye virutubisho nzuri. Kwa hiyo na uhakika kwamba mbegu aliyetupa wakulima watakuwa wametubadilisha kwa namna moja au nyingine.